Hola.
Siku chache zilizopita walikabiliwa na mashtaka sita ambayo yaliyokuwa na kiwemo mkuu wa wilaya ya Hai wa zamani mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania aliyesimamishwa kazi Lengai Ole Sabaya yaweza kumweka kwenye kifungo cha miaka 200 gerezani. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Sabaya anaweza kufungwa miaka 30 katika kila kosa katika makosa sita yanayo mkabili pamoja na wenzake watano. Hata hivyo, endapo Sabaya na wenzake watapatikana na hatia katika makosa yanayowakabili, wanaweza kutumikia kifungo cha miaka 30 gerezani iwapo adhabu hiyo itakwenda kwa pamoja. Wenzake ni pamoja na Enoki Togolani Mkeni miaka 41 mkazi wa Arusha, Watson Stanley Mwahomange miaka 27 mkazi wa Sakina Arusha, John Odemba Aweyo mkazi wa Arusha na Sylvester Wanselausi Nyengu ana miaka 26 mkazi wa Sokoni Wani Arusha. Hao ndo watu ambao walishirikiana nao kufanya uhalifu mbalimbali. Wakili anachambua kwa kina adhabu ambazo Sabaya na wenzake watakutana nazo kwenye mashtaka yanayowakabili kwa mahakamu wawili tofauti, kwa mahakama mbili tofauti. Nafuu ipi inaweza kuipata mahakamani zaidi? Hivyo ndivyo, lakini mpaka sasa bado hukumu haijatoka. Ikumbuke kwamba kila kosa analokabiliana nalo kifungo chake ni miaka 30. Kwa hiyo kwa makosa sita ukizidisha hapo, nafikiri majibu utakuwa nayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo kesi hiyo inaweza kuwakabili. Kwa kifupi tu kwamba Sabaya anakabiliana na makosa kama ya unyang'anyi, makosa ya kutumia silaha, makosa ya kuvunja na kuiba, kosa la hujumu uchumi na kosa la uporaji. Unafikiri ukihesabu, unafikiri makosa hayo yanaweza kueleza makosa sita. Kwa hiyo unyang'anyi, kosa la kuvunja na kuiba, kosa la kutumia silaha, kosa la hujumu uchumi, kosa la utakatishaji fedha na makosa kama hayo, nafikiri ni makosa sita. Kwa hiyo Sabaya anakumbana na makosa hayo. Ikumbuke kwamba Sabaya Ole Lengai alishaikuwa mkuu wa wilaya ya Hai ambapo alichaguliwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli kwa mwaka 2018 na alitumikia wilaya ya Hai hiyo, lakini wakati anatumikia katika wilaya ya Hai kuna mambo mengi kadha wa kadha yamekuwa yakijitokeza katika wilaya hiyo, ambapo pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Elisha Mghwira ambaye yeye alifanya ziara kule wilaya ya Hai, ambapo Sabaya yeye alikuwa ndo mkuu wa wilaya, ambapo mkuu wa mkoa huyo wa zamani wa Kilimanjaro alisema wazi kwamba watu wanatumia nguvu zaidi kuwakamata wananchi na kunyang'anya pesa zao, kitu ambacho si sawa kabisa. Wakati huo anaongea, Sabaya alimwangalia kwa jicho ambalo kama kuna dharau fulani ambayo aliweza kuionyesha. Kwa hiyo ukitafuta video hiyo nafikiri katika mitandao ya kijamii unaweza ukaipata na pia unaweza ukatizama mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kiliwakera watu wengi sana, hasa wadau wa siasa, wanasiasa mbalimbali wa vyama vya upinzani, hata wale walioko chama tawala pia hawakuridhishwa na kitendo hicho, kwa sababu mkuu wa mkoa yeye ndo mkubwa katika mkoa. Kwa hiyo manake hao wengine wakuu wa wilaya, makatibu wakuu hawa wako chini yake. Kwa hiyo kwa sababu hata mkuu wa wilaya pia anaweza kuapishwa na mkuu wa mkoa. Kwa mkuu wa mkoa ni mkubwa kuliko mkuu wa wilaya. Lakini Sabaya yeye alionyesha dharau ya wazi wazi, kitu ambacho kimewakera watu wengi kama nilivyoweza kukuambia. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Sabaya amepata tuhuma nyingi sana na watu wanaendelea kujitokeza mpaka sasa. Wanawake 30 wameshajitokeza kudai kwamba walilazimishwa kufanya ngono na Sabaya. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo Sabaya aliweza kuyafanya. Sabaya alikuwa anaenda katika klabu mbalimbali, night club katika mji wa Arusha, mji wa Kilimanjaro usiku, na akifika hapo mwanamke yote anayemtaka basi anamchukua kwa lazima na anaenda kulala naye. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo wamefanya hivyo, na wanawake hao wanaendelea kutoa ushahidi katika mahakama kuu ya Arusha pale, na majaji wanaendelea kutoa kupokea ushahidi huo. Na pia tulimuona pia naibu mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Kwa hiyo alizungumzia kwa Sabaya na wenzake kuweza kufikishwa mahakamani, na ndo alitamka bayana makosa ambayo yanamkabili Sabaya na wenzie, ambapo alitaja tena narudia kwamba utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, unyang'anyi, kutumia madaraka yake zaidi, wizi, uporaji. Kwa makosa kama hayo ambayo Sabaya pia alikuwa akiyafanya wakati yeye ni mkuu wa wilaya. Kuna malalamiko mbalimbali na wadau wanaenda kujitokeza, lakini pia kuna mwanasiasa mmoja wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, na yeye alisema wazi kwamba Sabaya aliweza kumkamata wakati akihudhuria hafla moja mjini Arusha pale, aliweza kumkamata, na alivyomkamata kikundi cha Sabaya kamkamata kampeleka hotelini, waliweza kumtesa sana, walimnyanyasa sana, akaweza kumvunja mpaka mkono. Alisema huyo, sikumbuki vizuri, lakini ni mtu wa Chadema, ni kada wa chama cha Chadema na ni mwanasiasa nguli kutoka Chadema. Kwa hiyo alisema hivyo, hapo jina lake nakumbuka, lakini siwezi kuliweka wazi. Na alisema hivyo. Kwa hiyo Sabaya ni mtu ambaye anatumia mambo mengi sana. Kuna jamaa mmoja naye kule Arusha ambaye aliweza kukimbilia nchini South Africa baada ya kunyanyaswa sana na Sabaya. Alikuwa na shamba lake, lakini Sabaya aliweza kupokonya. Na pia tuhuma zingine ni kwamba kuna jamaa mwingine aliweza kuuza gari, alitangaza kuwa anauza gari, Sabaya akasema ananunua, lakini mwisho wa siku akamwambia ile gari lina wizi, kwa hiyo upate. Akachukua ile gari na jamaa akalipa pesa kama milioni 5 kuhakikisha kujikomboa, maana yake alisingiziwa kesi hiyo na Sabaya. Kwa hiyo ndio mambo ambayo Sabaya mara nyingi amekuwa akiyafanya wakati yuko madarakani katika wilaya hiyo ya Hai inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro. Wanawake pia wamejaribu kuzungumza mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanyia Bwana Sabaya, lakini pia mbali na hayo ni kwamba hoteli kadhaa nazo zimedai kwamba Sabaya zinamdai kwa sababu Sabaya alikuwa akienda hotelini akijivinjari na wanawake akila, lakini alikuwa halipi bili zake. Hilo ndo lilikuwa tatizo kubwa la Bwana Sabaya. Kwa hiyo alikuwa anatumia na hawezi kulipa, alikuwa halipi bili zake kwa wakati Bwana Sabaya. Hayo ni mambo tu ambayo mkuu wa wilaya huyu ya Hai ameweza kuyafanya, lakini kitendo cha kupelekwa mahakamani kimeibua hisia mbalimbali za wanasiasa na watu mashuhuri, hasa mmoja kati ya watu ambao wameridhishwa na mwenendo mzima wa mchakato huu ni mwanasiasa nguli ambaye alikuwa chama cha Demokrasia na Maendeleo, baadaye akaja kaanzisha chama chake na sasa ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Huyu mwingine si mwingine ni Zitto Zuberi Kabwe. Amesema kwamba kwa mara ya kwanza sasa toka nchi ipate uhuru, mkuu wa wilaya anashtakiwa na kwa makosa ya uhujumu uchumi, makosa ya unyang'anyi, makosa ya kutumia madaraka yake vibaya. Hiyo ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa habari kama hiyo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia toa maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumekuletea. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media.